What's good SNS, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Bwana, leo nafanya exclusive interview na DJ Tira kutoka South Africa, lakini takuwa na OmmyDimpoz vile vile. Of course ni anafahamika superstar mkubwa sana, mwanamuziki mkubwa sana kutokea hapa Tanzania 255. Lakini Anele Dladla naye kutokea South Africa ambaye yupo kwenye lebo ya DJ Tira. Nitakuwa naye hapa leo, utapiga story kibao. Amekuja hapa kwa ajili ya kwanza kupromote wimbo wa Dede wa OmmyDimpoz ambao DJ Tira ameshirikishwa humo ndani, au sio? Ommy, inakuwaje brother?
Mambo vipi?
Shwari.
Shwari kabisa.
Mimi leo tunakutana sana kwenye matukio, mambo kama haya ni mara chache sana kutokea.
Najua.
Yeah, heri lakini wanasema.
Yeah, kabisa.
Kanzu najua ni Ijumaa leo.
Yeah, muhimu, si unajua?
Yeah.
After prayer nini?
Okay.
Then kasema sio mbaya tukikutana hapa kwa ajili ya interview kidogo na wageni wetu from South Africa.
Yeah.
Yeah.
Okay, kabla sijazungumza na Tira, kwa nini kwanza Tira yuko hapa? Nimesema tu amekuja kupromote wimbo wa Dede, maybe kuna mengine zaidi.
No, you know Tira is our brother, is a legend. Eh? Na vitu ambavyo nimekuwa najifunza kwake, wanasemaga siku zote consistency is the key.
Yeah. Sure.
Eh? So kufanya kazi na mtu kama Tira ambaye mimi before kuingia kwenye industry tayari nimemkuta na bado anaendelea.
Yeah.
And I'll tell you, since yesterday or since this project kutoka, yani tangia tumeitoa hii project,
Yeah.
most of Tanzanians who lives in South Africa, wabongo wote wale wanaokaa South, wakimwona Tira say, "Ah, how do you know Tira?"
Yeah.
Najua wanashangaa, eh? I say, "Ah, umemwonaje bwana, eh? Yani umempataje Tira, eh?"
He's a legend, unajua.
Yeah, it's a legend.
Yeah.
It's very hard to get the legend. It's not like just someone coming up, making a hit, becoming big.
That's true.
No, it's a legend.
That's true. That's true.
No, na kwa hiyo wanakuwa excited, wanashangaa, naambia no, because it's very humble, down to earth, eh? Anapenda kuji mix na new generation, which is really good.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo nilivyomuapproach, tulivyofanya ngoma ya Dede, alivyokubali tukafanya ngoma ya Dede, then we become friends. Now we just like a family now.
Yeah.
Kwa hiyo for him amekuja hapa apart from kwamba tuna promote Dede, lakini also amekuja kama kuenjoy holiday na pia vile vile to get more connection with Tanzanians and everything.
Yeah.
That's why he's here.
Yeah, that's true. My brother Tira, how are you? How are you, brother? How you doing?
I am okay. I'm okay. I'm okay. So far, so good.
Yeah, how do you see the weather in Tanzania?
Awesome, eh?
Yeah.
Better even from a city, Durban. We are used to warm weather, but Dar es Salaam is even warmer. So it will be easy to make this a second home because if you are comfortable with the weather, now need to also see beautiful women.
Yeah. Yeah.
Okay, we haven't seen that part, but today I'm going out, so hopefully I'm gonna see how beautiful Tanzania, how beautiful Dar es Salaam is.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah. I know this pandemic, I mean, I'm talking about Corona, is not over yet. And South Africa, I see like it's more worse than here. How the situation is, it is right now in South Africa.
Your situation is hectic, eh? The situation is hectic, and it's been hectic for quite some time. In a way that we've suffered a lot because the country had to be put on lockdown.
Yeah.
And when you put on lockdown, artists are not able to perform because there are no gatherings that are permitted.
Yeah.
So, which means that most artists go hungry. So it's been really hard for us. But we had to do what we had to do to respect the government and also to try to save lives. But the restrictions are starting to be easy to be eased down.
Yeah.
So hopefully we're on our way to recovery. Hopefully we're on our way to starting to perform again and starting to make some money.
So let's pray for that, because I see like the whole industry has been affected. So you've come with your artist, Dladla Anele. Let me use that Anele. I think it's a dope one for me. How are you, brother?
Good, and yourself?
I'm fine, I'm fine. Yeah, how do you feel? I know this is your first time to be in Tanzania?
Yes, it is.
Oh, I know, Tira, this is not your first time, right?
Yeah, it's not my first time, but I'm gonna turn up like it's my first time.
Okay. Okay, how do you see this beautiful country to you?
So far so good. I'm loving every moment. I'm loving everything about Tanzania.
Yeah.
We're having fun. That's what's important.
Okay.
Yeah.
Okay. Anything maybe makes you feel so excited to be in here?
To me, it's like home.
Okay.
It's like home because we even closer to the sea. We used to being closer to the sea because that's where we stay back in Durban.
Yeah. Yeah.
So I feel at home. So perfectly at home.
Okay.
Mm.
Okay, nice. OmmyDimpoz, kwa nini project ya Dede imekuwa so special hivyo kwamba Tira mbali na kwamba amekuja kula good time, promotion ya Dede pia inafanyika?
Naweza kusema this is how it's supposed to be, au sio bwana?
Yeah.
Kwenye kupromote kazi zetu, kama unaweza kupromote kazi kwa kiasi kikubwa, then you need kupromote.
Yeah.
Ndo maana ya collabo, au sio? Kwa sababu kama unavyojua tumefanya collabo na Tira, na plani ilikuwa ni kwamba ilikuwa kuwe na media tour also South Africa na pia hapa nyumbani, lakini kama unavyojua tuko kwenye kipindi hichi cha pandemic na nini, kwa ndo maana vitu vingine vikawa vimeshindikana kufanyika.
Yeah.
Lakini najaribu kusema pia, unajua ufanyaji kazi kama tunavyofanya kazi sasa hivi, unajua kufanya kazi na Sony na nini, kwa hiyo pia
By the way, nikupongeze kwanza, tutakuja kuzungumza kuhusiana na hiyo.
okay, asante sana.
Yeah.
Kwa hiyo ufanyaji kazi wao na strategy za kufanya promotion na nini ni vitu ambavyo pia nimekuwa sasa hivi najifunza na nini. Kwa hiyo si kitu kipya, amini kupromote kwa namna hii labda, lakini naweza kusema pia ndio inatakiwa iwe hivyo kwamba tupromote kazi zetu kwa kushirikiana. Kama unamshirikisha mtu basi anatakiwa mpromote kitu kwa pamoja na nini.
Yeah.
Ndio maana tukasema okay, tutakuja tutakuwa na party pia pale Element na nini kesho.
Yeah.
Kwa hiyo
Umeingia kufanya kazi na Sony, kitu kikubwa sana, na tunafahamu mwanzoni kabisa wasanii tulikuwa tukisikia wameenda Sony na nini, ilikuwa ni big deal, watu wanaona kama wow hivyo, lakini baadaye ikaonekana kwamba kuna baadhi ya wasanii wana complain, bwana Sony kuna mambo hayako sawa na vitu vingine.
Yeah.
OmmyDimpoz sasa hivi yuko Sony na tumeona umetoa Dede kama ngoma yako ya kwanza chini ya Sony, au sio?
Yes.
Uliyatafakari haya na kipi ambacho pengine kimekufanya ufumbe masikio ama uzibe masikio, mbali na kwamba wasanii wengine ambao walishajaribu kwenda huko wameona kama waliumia na vitu vingine, kwako wewe imekuwa na urahisi wa kwenda?
Kwa kawaida ukiangalia wasanii wengi, sio hapa tu, hata dunia ya kwanza huko utaona karibia wasanii wengi wakubwa wako under labels.
Yeah.
Na siku zote ukifanya kazi na label ni mambo ya agreement, nini umekubaliana kwenye karatasi, lakini sio kwamba label inafanya kazi na mamilioni ya wasanii. Let's say kama Sony ina millions, umeelewa, ya wasanii ambao wako wanafanya nao kazi across the world, lakini wewe mwenyewe unajituma, umeelewa?
Yeah.
Hata mzazi huwa anamwangalia yule mtoto pia anayejituma, umeona, anaona kabisa huyu mtoto huyu inabidi nimsupport kwa sababu anapenda kusoma, acha nimnunulie vitabu na nini. Kwa hiyo hata hizi label unapofanya nazo kazi wanataka pia kuangalia msanii ambaye anafanya kazi, umeona. Kwa hiyo utaangalia hata hapa Afrika, labda kama ni sisi tu ndo tuna complain pengine, lakini utaona kuna kina Wizkid, kina David, wote wako Sony.
Yeah.
Wasanii wengi tu wakubwa ambao wanafanya kazi Sony na mambo yao tunaona yanaenda na yanazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo inategemea wewe mwenyewe pia, usitegemee lebo ikufanyie kila kitu.
Okay.
Umeelewa? Kama ukitegemea lebo ikufanyie kila kitu, lazima itakuangusha. Yaani wewe mwenyewe utaona umeangushwa kwa sababu expectation ulizoweka ni kubwa. Kwa hiyo inabidi hata kama mmekubaliana, hata hapa tu kawaida.
Yeah.
Mfano imetokea bwana Chris, unatakiwa ukafanye interview let's say na Ommy na Tira Dladla na nini, alafu kwa wewe kwenye career yako pia ni opportunity, apart from kwamba unafanya interviews na watu wa nyumbani hapa, kwamba wametokea na wengine unawafanyia interview.
Yeah.
Sasa njiani labda siku ndo umeamka tena Nauli hauna au salary ulishakula mshahara, alafu ile siku unatakiwa uende kwenye kuna nini, inabidi upambane sasa, unafanyaje ili uweze kufika eneo la tukio, mambo yaweze kwenda.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini ikitokea umeshindwa kwenda kufanya interview afu ukatoa sababu ni nauli, unajua mtu atachuka, serious, umeshindwa hata kupiga simu, hata kukopa, hata kufanyaje.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hizi lebo haziko kwamba ziko kwenye kukusaidia na kukufikisha mahala, lakini mwanzo kabisa lazima nawe pia uwe unajituma.
Mm-hmm.
Yeah.
Seven Moshi anafanya kazi na Sony na tumekuja kuifahamu mwaka jana, by the way, mwishoni mwishoni hapo ndio imekuja kujulikana na nini.
Yes.
Ana mchango wote katika kufanikisha mkataba wako na Sony?
Of course, kwa sababu she's part of my management, unaona.
Yeah.
She's still my business manager.
Okay.
Yeah, kwa hiyo she was the one also who secured the deal.
Okay.
Yeah.
Okay, nice. Nitarudi kwako OmmyDimpoz. Tira, I know you've been active in a game since 2000, right? Right now it's like 21 years, and it's not only 21 years, it's 21 years of success.
Yeah. Yeah.
Tell us about this journey. How has it been to you?
It's been a beautiful journey. I really enjoyed my journey in the music industry.
Mm-hmm.
It really also taught me a lot. And I think just putting in hard work and also respecting the game and just from staying humble has really helped me to be where I am today.
Yeah.
I'm happy that I'm still relevant. I'm happy that I'm still doing dope music. I'm happy that I'm still meeting new artists that I collaborate with to do beautiful music, and I still have the respect.
Mm-hmm.
So we're just going to keep it going and see where it takes us. So far, so good.
Okay.
But I'm going to keep on dropping hits, that's for sure.
Yeah. 21 years, you got label Afrotainment, right? One of the biggest label in Africa, can say that.
Yeah.
You got 4 albums.
Yeah.
And the last album was you just released last year, 21 years of DJ Tira, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Was like a celebration about this album?
Yeah, it was a celebration. There was also a big plan that I was supposed to go with the album touring, which obviously was limited due to the restriction that were done through for the lockdown.
Yeah.
But yeah, man, hopefully we'll be back to normal life again, and maybe we can continue celebrate this milestone. This year, guess it's 22 years.
Yeah.
Still rocking, and I'm looking forward to traveling more.
For sure.
That's why I guess I'm here in Tanzania, hoping to make more connection, hoping to make more music, see more people, understand and study different cultures, know how they like, and maybe I can also just contribute this and this to making people dance.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Despite the fact that you're doing a lot in the music industry as a DJ, creating so many opportunities for other upcoming artists and something like that. You're a father too, I know that. How does it mean for you to be a father?
Being a father has kept me grounded.
You got 2 kids, right?
Yeah, I've got 3 kids.
3.
3, yeah.
Okay.
Yeah, being a father has kept me grounded. Being married has kept me grounded, because obviously you need to think of your actions, they might affect your family, they might affect your children.
Yeah.
So you need to try and be responsible as much as possible, and also just being a good example to the young generation.
Yeah. Yeah.
Also coming out from Durban, people really respect me, and they also, they even call me the Minister of Entertainment for South Africa.
For real. Sure.
So that's not just a title that I take lightly or as if it's a joke. I understand that people really mean that.
You deserve that. Yeah.
So I need to also just act the part, and continue try help artists where I can, and continue, just to show, even the young generation coming up that being Headed in the music industry doesn't really help, because it just frustrates people that you're working with, being late for interviews and all that.
Mm-hmm. Yeah.
It's not something that you should, as an artist, should really do. You should really try and avoid if you want to have a long stay in the music industry.
Yeah. You got label Afrotainment and you got artists too that are signed under your label, right? I see Anela right here. How many are they?
Afrotainment keeps on growing.
Okay.
Keeps on growing, and I guess people like Anele Dladla Mshunqisi, they also contribute a lot to making us relevant.
Yeah. Sure.
They're always coming up with fresh ideas, fresh music that makes people dance.
Yeah.
I did a lot with the group Big Nuz, but unfortunately, Mampintsha didn't want to travel.
Mm-hmm. Okay.
So I couldn't travel and conquer Africa the way I wanted.
Okay.
So now I've got Dladla Mshunqisi here, who really enjoys traveling. So we're looking to do more traveling. At least we can make more hits and be present and come and perform them.
Okay. Okay.
Because at least when you go to countries to perform, you relate better with those people. So, you know what?
Okay.
2021 is the year for Afrotainment to conquer Africa.
Okay. Okay. And how many artists do you have on your label?
Oh man, there's the Q Twins that I've just signed recently.
Yeah.
There's Beast, who I'm going to be working very closely with this year.
Yeah.
There's Nak Music, as an actor, also a musician. There's Juicy, who's been there from day one.
Yeah.
There's Tipsy, who came in and gave us so many beautiful hits at Afrotainment.
Yeah.
Oh man, you know what?
It's crazy.
You're going to put me in trouble because I'm going to start forgetting people.
Oh yeah, I know.
But there's Prince Bulo was supposed to be here with us, but unfortunately his test became positive and he couldn't travel.
Yeah.
But yeah, man, I've got a whole team.
I'm so sorry. You tested positive for corona, right?
Yeah.
Oh, that's bad news. Okay, nice. I know. Let me get back to you.
Yes.
How does it mean for you to work with the legend DJ Tira?
Yo, if I had to tell you, it will take almost the whole day, but it's the best.
Yeah. Mm-hmm.
In our culture, they say, they put it in our language ukuthi indlela ifundwa kwabaphambili.
Yeah.
You learn a lot from the legends such as Tira.
Okay. Yeah.
So I'm blessed. To me, it's a huge blessing to be working with Tira.
Mm-hmm.
That's why I'm still working with him.
Yeah.
I'm happy. I learn a lot from him.
And for how long you've been working with him?
It's been
Yeah, in fact, Omunye Phezu Komunye was recorded at
Yeah.
at Afro,
my studio.
Okay.
yes.
That's the first song that we did with Dladla, but he's been around.
Mm-hmm.
But you know, Dladla, music is something that he just met along the way, and it's not like it's something that he wanted to do.
Okay. So he don't take it serious.
Yeah, like he
Yeah.
Okay.
wanted to do, music found Dladla on the way, and it was like, okay,
Yes, that's true.
Okay. So do you see yourself doing it for fun?
music.
Yes, it's to me, having fun through music is what I want.
Okay.
Because I still tell myself that I'm doing music because I'm having fun. It's still fun because once I move the fun,
Yeah.
But
I won't have the kind of music that I have.
Yeah.
So the fun will always be there.
Okay. Okay. Tira, you did a song with Vanessa Mdee. That's for me one of the dopest record, I can say that.
yeah.
You know, any artist you are looking forward to work with after OmmyDimpoz?
I'm waiting for OmmyDimpoz to plug me. OmmyDimpoz is my plug.
Okay.
So I'm down to do with
With any artist.
Okay.
anyone who's really talented and who's really vibing. And I'm that guy who really, I wouldn't be crying to do a song with Diamond Platnumz, but I'd be crying if I hear there is a fresh guy coming in who's going to take over Tanzania.
Okay. Mm-hmm.
That's the kind of vibe that I'm looking for, you know?
Yeah.
When you were still hot and really want to break into the market and everybody's raving about you. And that's when I want to work with you.
You have heard the news about Vanessa quitting the game, stuff like that. How was it to you?
Oh man, Vanessa is my girl. Vanessa, we really had a very good vibe.
I see that connection on social media too. Yeah.
Yeah. Like I will call her when I don't understand something, or maybe I need a plug in Africa or whatever, and she will tell me that, you know what, no, maybe, Tira, why don't you change an agent? Why don't you find an agent that's going to do X, Y, Z?
Yeah.
But in life, I think we go through different things, and I think it's time for her now to maybe focus on family, because that's what she wants to do.
Yeah.
And if she's happy there, let her be happy there. That's cool. I know she'll be back, because music, you'll never run
Yeah.
Yeah.
You never quit music.
away from music. Music, I know she'll be back, but if she's taking a break now, it's all right.
Okay. Yeah.
We respect that.
Yeah.
But we miss her.
Yeah. For real.
But we'll let her take a break, and when it's time to make music again, we'll be here waiting for her.
Okay. OmmyDimpoz, mengi sana yanaendelea social media kukuhusu wewe, of course, na Maya. Nataka leo tu break it down kidogo kwa sababu kinachoonekana ni kwamba kuna mahusiano ya mapenzi hapo kati yako na Maya Mia. Is it true?
Maya ni mshikaji wangu na ni mtu wangu wa karibu sana. Na kama kungekuwa kuna kitu kama hicho kweli ningeweka wazi.
Okay.
He's talking about the girl Maya with the tattoo.
Na ameonekana pia kwenye video, sio? Kwenye Dede kaonekana pia.
Yes.
Okay.
So she's you know, she used to live here. She used to live here.
Yeah.
So tumekuwa na connection nzuri kwa sababu she also speaks Swahili, fluent Swahili. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Maya ni kama mshikaji wangu sana, mtu wangu wa karibu, na kuna vitu vingine vingi vingi pia nafanya naye, unaona. Kwa hiyo ndio hiyo connection ambayo tuko nao, lakini unajua bana bongo kila kitu story.
Okay.
Yeah, lakini ingekuwa kweli.
Okay. Unajua watu wameongea kwa sababu post zako zile kipindi kile unamwambia happy birthday baby na nini, unajua zile.
I know.
Yeah.
So unajua feeling nzuri pia mtoto mzuri kama Maya kumuita baby. Yeah.
Okay.
Lakini akinikubali fresh.
Anyway, tuzungumze kuhusiana na kwako OmmyDimpoz. Tutegemee sasa kuona mambo yakienda kwa maana ya kutoa kazi back to back, kwa sababu Dede imekuja, ulikuwa na ka break hapo kabla ya Dede kutoka.
Yeah, now I'm working on my album, kwa hiyo watu watarajie kazi zingine zinakuja.
Okay.
Nafikiri kazi itakayofuata na inaweza kudondoka na album kabisa. Kama itatokea yoyote hapa labda ni just a bonus, lakini itakayokuja kabisa fresh kutoka kwenye project itakuja plus album. Kwa hiyo watu watarajie, bado namalizia final final touch na nini.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nimefocus nacho sasa hivi.
Album itatoka mwaka huu ama ni Okay.
Mwaka huu of course, mwaka huu of course, hii miezi tu ya karibu hapa.
Okay.
Pengine haitafika April. Itakuwa tayari imeshatoka.
Alikiba aliweka wazi kwamba yeye tena hafanyi kazi na Rockstar, sio? Ambako tunafahamu mlikuwa wote zamani. Kwako wewe hii ilikuwa na feeling gani? Nafahamu ni washikaji pia.
Of course hiyo haiwezi kuharibu mahusiano yetu, sisi bado ni ndugu. Kwanza kwenye ushikaji tulishavuka, tukaingia kwenye undugu.
Yeah.
Kwa hiyo yeye anaendelea kufanya kazi zake binafsi na King Music, which is good. Na sio kwamba alikuwa ana mkataba wa milele na Rockstar, hapana.
Yeah.
Wanatami nilimkuta. Kwa hiyo kwenye maisha safari za hapa na pale huwa zinatokea. Kwa hiyo sometimes inabidi you respect maamuzi ya mtu. Wao walikaa na Seven wakaongea wenyewe wakakubaliana. Kwa hiyo ile relationship between Ali na Rockstar bado iko pale pale. Ni kwamba tu amebadilisha mfumo wa ufanyaji kazi. Pia nafikiri anataka kuendeleza King Music zaidi na nini.
Yeah.
Kwa hiyo si kitu kibaya. Yeah.
Okay, na nakumbuka kuna mengi sana yalikuwa yanaendelea social media, ikasemekana kwamba pengine Ommy na Ali kuna utofauti, tukaona umeshare kazi za Alikiba, nikasema okay, kwamba mambo ni sawa.
Yeah.
Na Alikiba mwenyewe of course ameshawahi kuuliza ile kwenye interview, akasema tu ni hivyo, labda ubizi wa kazi. Kwako wewe ulikuwa unazichukuliaje hizi kuona kwamba watu wanadhani kwamba kuna utofauti ambao upo kati yenu?
Kwenye industry maneno lazima uyazoee, na watu sometimes wana create rumors, watu wanakuja tu na story ambazo hawajui zimetoka wapi, kwa ajili tu sometime ya ndio hiyo content wanasema.
Mtu anaamua kuja na story yote, kwa sababu hata mimi mwenyewe niliambiwa nimekufa na nikaona mtu kabisa kaweka YouTube anasema "Rest in peace Ommy."
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida hivyo, yani huwezi kushangaa sana mtu kuja na story yake ya kutunga.
Sure. Okay.
Ilikuwa tu ni story za kutunga, kwa sababu ukiangalia utaratibu hata zamani mimi na Ali pia tulivyoanza, si vitu labda tunapostiana sijui kila siku, hatunaga mambo hayo tangia zamani. Kwa hiyo nafikiri watu walikuwa wanajaribu kutengeneza tu story fulani, lakini tuko poa kabisa.
Okay.
Yeah, time to time. Hata nafikiri siku 3-4 nyuma hapo nilikuwa nimeongea naye.
Okay.
Yeah.
Nice. Tira yuko Tanzania, nimeona pia umeposti kwamba atakuwepo Elements. Kuna club tour mnataka kufanya ukiachilia Element, kuna club zingine ambazo mtatembelea?
Yeah. No, tutafanya for now Element, alafu baada ya hapo, it's free, you can book him.
Okay.
Umeelewa bwana?
Okay.
Kwa hiyo if mtu anataka kumbook, yupo Tira za kumbook, lakini kwa sasa tunafanya Element, na baada ya Element nafikiri ataenda SA, then kama kuna issues zingine tanani.
Okay.
Yeah.
Okay. Nikurudishe kidogo na kwa sababu hili nitapenda nifahamu kwa sababu kipindi natoka Dede kama ilipanda ikashuka tena ikaja kupanda tena. Kilitokea nini?
Ilitokea, sijui niseme sababu za kiufundi au vipi. Unajua kama sasa hivi kuna kazi zikiwa uploaded na Sony zinakuwa uploaded kutokea Marekani, unaona.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa kuna miscommunication kidogo, mambo ya email na mtu ambaye alikuwa anatakiwa kupandisha video, lakini kwa hiyo ikawa sorted.
Okay.
So hata ile ku take down, unajua ni vitu ambavyo vinaenda pia emails nini.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ilitokea ni vitu ambavyo vilikuwa ni naweza kusema ni vitu ambavyo vilikuwa sijui niite makosa tu ya kibinadamu.
Okay.
Yeah, lakini si kitu ambacho labda cha kuwalaumu Sony au kulaumu mimi. Yaani ilitokea tu, lakini tarehe rasmi ilivyopangwa ndio maana tulikaitoa, alafu ikaja ikarudishwa rasmi na ikawepo kwenye platform zingine.
Okay, wasanii sasa hivi wengi kutoka Nigeria, South Africa pia tumeona kina DJ Tira yuko hapa na wengine washakuja hapa. Wanakuja Tanzania kwa sababu ndio hivyo kidogo mazingira ya ufanyaji show yanaruhusu na nini, au sio?
Kweli.
Umejipangaje kwa mwaka huu kwa sababu unafanya kazi lakini unategemea pia shows na vitu vingine ndio vilete mapato ya hiki ambacho unakifanya. Kwa maana ya kwamba wewe mwenyewe market yako unaionaje kwa ulimwengu huu wa show? Kwa sababu unaona Tanzania tu, nchi zingine unaona the way ambavyo wana struggle, mikusanyiko imekuwa ni shida.
Sasa hivi unajua ni kipindi cha mpito. Kwa hiyo kwa sasa ni kipindi cha mpito, nafikiri mambo yatarudi, yatakuwa sawa. Kama ulivyosema sasa hivi sijui yatakuja mambo ya chanjo na nini.
Yeah.
Tutarudi tu kwa kawaida. Kwa hiyo na imani hata kama zile plani za kufanya show nje iwe South Africa au wapi zitaendelea kama kawaida. Ndio maana nimeona hata The Weeknd kashatoa ratiba ya 2022.
Yeah.
Watu hawataki kusubiria, ni kama msintanie nyinyi, mwakani mtakuwa mshapiga chanjo.
Yeah. Sure.
Umeona? Kwa hiyo na imani we are we'll back to normal.
Lazima tuwashe moto. Okay.
Unaona, yeah.
Okay, okay.
Gigs zitaendelea. I'm expecting next, I mean, the end of this year maybe to be on Durban Fact. Is Durban Fact on, there is a Fact Durban Rocks up.
Yeah. Fake Durban Rocks. Yeah.
There is two
Two. There's one July and one December.
Durban July.
Okay.
Yeah, Durban July. I'm sure you're going to love Durban July.
Of course. And we pray to God that everything will back on normal. Then we can start on July.
Yeah.
Okay.
I can't wait to be in Durban also.
For real, let's hope for the best.
Yeah, of course.
I'll see you. DJ Tira, anything maybe you want to share to your fans in Tanzania? Because you got fans here too.
Yeah, no, man. You know what? Shout out to everyone that has been supporting DJ Tira brand. And shout out to everyone that has been supporting the single that we did with OmmyDimpoz, Dede. We still want to take that song to another level, introduce it around Africa, make sure that it's received well. And also take OmmyDimpoz to South Africa, man, and make him experience Durban, and make more music.
Okay. Yeah. Okay.
So For now, if you are at Dar es Salaam, come through to the Elements. It's going to be a turn up this Saturday. Looking forward to it. In fact, tomorrow I'm looking forward to it.
Yeah.
But otherwise, it's all love, eh? DJ Tira is the one and only Makoya Bearings.
That's right.
Makoya Bearings means original and strong.
Okay.
You know the bearings for the car. They're strong. That's why it's Makoya Bearings.
Oh yeah, I get it. Bearing.
So only the strongest survive.
I got it.
And we 21 deep. We're giving you nothing but love and giving you nothing but hits and remaining humble and putting other artists on. It's our mission, yeah.
Okay, this one I can say is the last one for you, but I don't know if it's real or true or official. I can say that I've seen the list of richest DJs in Africa, and your name appeared on the second place. Is it true? Do you see yourself as a rich man?
Yeah, I'm rich.
Oh, I like that.
I'm rich. I'm rich in knowledge. I'm rich in money, happiness, rich in helping other people.
Okay.
Yeah.
I've done well in my 21 years, and when I look back to all the things that I've achieved, I'm happy.
Mm-hmm.
So I ain't going to shy away and say I'm not rich. Hey, I've worked hard, and that's why I'm rich.
I like that. Oh yeah.
Yeah.
We're gonna take that from you. Anyway, bwana anaitwa DJ Tira lakini OmmyDimpoz. Nataka nisikie kwako OmmyDimpoz lolote la mwisho kwa mashabiki zako kabla tujaenda kumalizana na hapa.
Kikubwa cha mwisho naweza kusema kwamba waendelee kutusupport, waendelee kusupport, album inakuja, na kwa hii weekend tukutane pale Elements, tupate ile Durban vibe.
Yeah.
Eh?
Yeah.
We need now Durban vibe.
Let's turn up.
This is the one.
Yeah.
Eh? Because hapa nyuma kidogo vipigwa ngoma ngoma nyingi. Now it's time for Durban.
Okay.
Well, they need to come and see the different, eh?
Yeah.
Okay.
Umeona bwana, kwa hiyo kikubwa ndo hicho, support iendelee na nini na nini, na album ikija, hope watu pia wataona kwamba ni kitu tofauti kwenye album, majina atakao kuwepo kwenye album, featuring na nini.
Yeah.
Yeah, it's gonna be big.
Utaweza kudisclose hiyo kwamba ni watu gani ambao umewashirikisha?
Surprise nayo ina raha yake bwana, au sio bwana?
Okay. Okay.
Na mimi nataka muijadili pia album bwana, album ya Ommy umeionaje bwana, eh?
All right. True.
Ulitegemea fulani atakuwepo humu, eh?
Yeah.
Yeah, vitu kama hivi.
Tira of course najua hawezi kukosa kusikika humo ndani.
Of course, of course, definitely.
Okay. Okay.
That is my brother.
Dladla, anything maybe you want to share to Tanzanian people?
I think Tira has said it all.
Yeah.
But thank you. Thank you for inviting us.
Yeah.
We feel very special. We're enjoying every moment.
Yeah.
Thank you to OmmyDimpoz. Thank you to every supporters that support us here in Tanzania. And yeah, we'll meet at Elements.
Mm-hmm.
Yeah.
So let's wait for Saturday. It's going to be tomorrow, right?
Yes.
Let's turn up. Elements ndo kituo ambapo itafanyika party hii amazing. Watu waende wale good time. DJ Tira anakuja kukiwasha pale, OmmyDimpoz atakuwepo pale, Dede zitapigwa live pale na vitu vingine kama hivyo, au sio? So usikose kwa wewe ambaye unapenda kula good time kama sisi hapa. Au vipi? Anyway, mimi naitwa Chris Favors. Hii ni SNS, nilikuwa napiga story na DJ Tira, OmmyDimpoz, lakini kuna Anele hapa. Wote wamekuja Tanzania kwa ajili ya media tour, lakini pia kuja kula good time. See you guys next time.
Thank you. Peace. You need to rush.